Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na tunaendelea na episode ya 19 ya somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na kama unakumbuka katika somo letu la episode ya 18 tulianza kuongelea magonjwa na matatizo mbalimbali ya nguruwe. Na tuliongelea magonjwa matatu na nikasema katika kipindi kijacho nitamalizia magonjwa mawili ambayo yamebaki. Yapo magonjwa mengi lakini mimi nitazungumzia magonjwa matano tu. Hasa na katika kipindi cha leo moja kwa moja nitakusogezea magonjwa mawili ambayo unatakiwa uyafahamu dalili zake pamoja na tiba zake. Gonjwa la kwanza ni FMD au kitaalamu tunaita foot and mouth disease. Huu ni ugonjwa ambao ni maarufu sana kwa wafugaji wa mifugo mingi na inawapata wanyama wenye jamii ya kwato. Na huu ugonjwa moja kwa moja unaenda kuasili mdomoni pamoja na miguuni. Na huu ugonjwa unasababishwa na kirusi ambacho hiki kirusi ndio kio kinaenda kuleta madhara katika mwili wa nguruwe. Hiki kirusi kinafanya kazi vizuri kwenye kuna pH ya 6 hadi 8, lakini pia hiki kirusi huwa hakifanyi kazi vizuri kwenye maeneo yenye jua kali. Sasa huu ugonjwa wa FMD au foot and mouth disease, endapo mkulima au mfugaji hata uchukulia serious au hata chukua hatua za haraka, unaweza kupelekea matatizo mengi. Na kitaalamu ugonjwa huu huwa una dalili nyingi kama vile homa, kupotea kwa kwato na majike huwa wanatoa mimba. Lakini pia kuna kitu kingine kama vile vifo vya ghafla na ulemavu wa ghafla pia, pamoja na nguruwe anayekuwa na ugonjwa huu kwa kuwa anakuwa na vidonda ndani ya mdomo huwa anakuwa anatoa mate, anashindwa kuzuia kwa sababu ya vidonda. Hizo tu ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza kufanya ukafahamu kwamba tayari mnyama wako ana FMD. Na jinsi gani sasa unaweza ukatibu? Nimeshasema kwamba huu ugonjwa unasababishwa na kirusi, na mara nyingi magonjwa yanayosababishwa na virusi huwa hayana tiba. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo kuna historia ya huu ugonjwa wa mara kwa mara, ni muhimu sana kuwapa nguruwe wako chanjo kwa ajili ya kuwakinga na huu ugonjwa. Lakini pia matumizi ya antibiotics yanaweza yakasaidia tu kupunguza kasi ya vidonda pamoja na kutibu vidonda. Na gonjwa lingine ambalo nitalizungumzia kwa haraka haraka kwa leo ni gonjwa la anthrax au Kiswahili tunaita kimeta. Huu ni ugonjwa ambao ni hatari sana, na huu ugonjwa unawapata wanyama wa aina yote na hata binadamu pia huu ugonjwa unaweza ukampata. Na dalili za ugonjwa huu ni kama vile nguruwe anakuwa anapumua kwa shida sana, lakini pia kuvimba kwa shingo la nguruwe. Lakini pia dalili nyingine pia nguruwe anaweza akawa anajisaidia kinyesi chenye damu. Hiyo ni dalili nyingine ambayo inaweza ikakufahamisha kwamba huu ni ugonjwa wa anthrax. Lakini sasa katika ugonjwa ni hatari sana, na nimesema kwamba unaweza ukatoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo cha msingi zingatia kwa makini pale unapokuwa umeshatambua kwamba mnyama wako au nguruwe wako ana huu ugonjwa, kwa sababu endapo utauhendo kizembe moja kwa moja na utakupata na wewe pia. Na kama tunavyofahamu kwamba huu ugonjwa hauna chanjo wala tiba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka mazingira safi, na pamoja mzoga ambao tayari ameshakufa na huu ugonjwa hakikisha umemuondoa katika banda, umezika sehemu ambayo ni mbali, na umetumia disinfectant na banda umeliacha kwa muda ili virusi waweze kuondoka. Kwa hiyo ni tumaini langu umejifunza mpaka hapo mpenzi mtazamaji, na kwa leo nitaishia hapo, lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates. Lakini pia unaweza ukatazama video zetu kupitia playlist husika katika description hapo chini, au unaweza kudownload kupitia Mdundo.
Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.